Ni zoezi la ukaguzi wa magari ya abiria stendi kuu ya mabasi Kahama. Jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani mkoani Shinyanga limebaini uwepo wa mabasi mabovu zaidi 25 katika stendi kuu ya magari wilayani Kahama baada ya kufanya ukaguzi wa kushtukiza asubuhi ya leo. Zoezi la ukaguzi wa magari ya abiria limefanyika leo kuanzia majira ya saa 11 alfajiri chini ya usimamizi wa mkuu wa kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Shinyanga SP Malege Kilakala. RTO Kilakala amefafanua kuwa zoezi hilo ni endelevu kwa lengo la kuhakikisha abiria wanasafiri salama.
Tuko hapa kwa ajili ya kufanya zoezi la ukaguzi wa vyombo hivi vinavyowasafirisha kutokea hapa Kahama kuelekea maeneo mbalimbali. Lakini pamoja nalo ni kutaka kuongea na nyinyi juu ya usalama wenu. Tunachohitaji ni nyinyi kusafiri mkiwa salama. Zaidi ya hapo ni huduma ambazo zinakuwa zinatolewa mnapokuwa safarini, aidha na crews ambao wanahusika na gari au wahudumu wengine wowote. Sasa rai yangu kwenu kama abiria ni kutupasha habari kwa matendo yoyote ambayo yatakuwa yanaenda kinyume na kanuni na sheria za usalama barabarani. Kwa mfano, dereva anapoenda mwendo kasi, dereva anapoyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari. Bado magari mengi yana ubovu, na kama ambavyo nyinyi wenyewe mmejionea hapo nje kuna gari basi zaidi ya 5-6 ambazo zina ubovu mkubwa sana. Kimsingi tunasema ni ubovu hatarishi, lakini pia tuna magari zaidi ya 25 ambayo yamekutwa na ubovu usio hatarishi, ambayo pia tumeyachukulia hatua kwa kuyaandikia faini. Sasa labda niseme wito kwa wamiliki wa hivi vyombo vya moto, bado tunasisitiza wahakikishe chombo kinapoingia barabarani kinakuwa katika ubora wa kuwa barabarani. Sababu sheria inaelekeza, ukiangalia sheria ya usalama barabarani kifungu cha 39 kinataka gari liwe kwenye ubora, kwa maana roadworthiness, kuanzia matairi, mifumo ya taa, bodi, injini na yote hayo tumekuwa tukikagua pale, na mengi tumeyakuta yana matatizo.
Kwa upande wake, dereva wa gari la abiria kampuni ya Zuberi amelipongeza jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani na ameongeza kuwa endapo zoezi hilo litakuwa endelevu litasaidia kupunguza ajali za barabarani zinazotokana na ubovu wa magari ya abiria.
Hii hali ni nzuri, na kama madereva tunakuwa makini, kwa sababu ukaguzi huu utakuwa uendelevu kila wakati. Maana magari mengi ni mabovu, lakini wakikagua kutoa ushauri ili madereva waende kupeleka magari yao service, wafanyie service, hatimaye bebe abiria, kwa sababu tunaenda mwisho wa mwaka. Wito kama madereva ni kwamba ukaguzi uendelee vile vile, ufanyike ukaguzi kwa magari yote kila wakati, usio wa kushtukiza, huo ni wa kila wakati.
Lakini sisi pia tunafurahi, maana wanaangalia usalama wa raia na safari iende vizuri. Sisi hapa stendi tunaendelea na kazi zetu kama kawaida.
Wako sawa kwa sababu lazima gari ziangaliwe, waangalie usalama wa watu, sio gari tu inatoka toka ili mradi inatoka.